Wapenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Nsera, na leo bana, nimeamua kuja kuongelea umbea ambao umetrendi sana mitandaoni ndani ya hizi wiki mbili tatu, na sisi kama Original East Media huwa hatupendi kuleta umbea bila kuchunguza deep kabisa. Kwanza kabisa umbea huu ulitoka kwa mwanakaka Mwijaku ambaye aliweza kufungua kodi na kusema kwamba ujauzito wa Malkia Karen ni ujauzito wa Diamond Platnumz. Na kama mnavyojua umbea wa Instagram huwa ni kucopy paste, basi kila mtu akawa ameposti na wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz ndiye anayetarajia mtoto kwa Malkia Karen. Kwanza kabisa tunaomba tuwakumbushe kwamba Karen ni mtoto wa Gardner Habash, na nadhani kama kuna mtu yoyote ambaye anajua entertainment industry Tanzania, basi Gardner ni one of the best best radio presenter, na ameweza kuwa legend na ametunza jina lake kwa takriban labda miaka tuseme kama 30 kama sikosei sasa, na ameweza kukaa kwenye media moja kwa muda mrefu sana. Tunakumbuka marehemu Ruge alikuwa anamuita Gardner kwamba ni genius, ni very creative, huwa anakuja na ideas mbalimbali, na kipindi amemwacha mke wake akaenda kwa JD, basi katika watu waliosaidia success ya JD basi ni Gardner pia. Pamoja na kwamba ni mtu fulani ambaye alikuwa kila siku ana scandal, kila siku mara ametembea na wafanyakazi wa hotelini kwa JD, mara ametembea na wafanyakazi wa bandi, alikuwa na scandal za kufa mtu, sijui kwa ni ujana ule, lakini ni mtu fulani ambaye ni genius sana sana sana. Yani hizi matamasha mbalimbali alikuwa akifanyika Clouds FM, idea zote zilikuwa zinatoka kwa Gardner. Ni mtu fulani ambaye ni very very creative. Ukisikia sijui Clouds wamekuja na hiki, wamekuja na hiki, basi ujue kabisa kwamba katika vikao vyao basi Gardner kuna kitu amesuggest. It's one of the best na hajawahi kutokea. Yani ni mtangazaji, ni mtu ambaye atafuta habari, na pia apart from that ni mtu fulani ambaye ni very creative who always come up with the beautiful ideas za kuweza kumake money. Lakini katika vitu ambavyo tunaamini kabisa vimemtia aibu Gardner na hana cha kusema mpaka amekuwa mpole ni the fact kwamba Malkia Karen ana ujauzito, na kibaya zaidi ni kwamba sio tu ujauzito wa miezi miwili mitatu, ni ujauzito wa kujifungua. Na katika kuchunguza sasa, sisi kabla hatujaleta kama Original East Media, tutaka kujua baba wa mtoto wa Karen ni nani na kwa nini media zote zinasambaza kwamba baba wa mtoto wa Karen ni Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba kipindi Gardner amemwacha mama yake Karen, kulikuwa kuna scandal sana. Magazeti yote ya Global Publisher, magazeti ambayo kipindi hicho ilikuwa ni Uwazi kiu nini, media zote ilikuwa ni scandal kuhusu mapenzi ya Gardner na JD na kumwacha mke wake. Lakini alhamdulillah mke wa Gardner aliweza kukimbilia jijini Mwanza na watoto wake ambao walikuwa ni Karen na yule mwingine kijana, na akawaishi nao huko jijini Mwanza na mpaka wamekuwa. Lakini mwisho wa siku Karen alikuwa anataka kufata ustaa wa babake na aliweza kuondoka jiji la Mwanza akahamia jiji la Dar na kuweza kukaa na babake ili tu awe star. Of course mamake alikuwa apende fame sana na hata ni ngumu sana kumpata kwenye media, lakini watu wake wa karibu wanajua kwamba, wanasema kwamba alivyofika kule Mwanza, hii ni story kutoka kwa mtu wa familia kabisa. Anasema kwamba huyu mama yake Karen alivyofika jijini Mwanza baada ya kuwa ametengwa au ametendwa na Gardner, basi aliweza kupata mwanaume mmoja alikuwa anafanya kazi jiji, na huyo mwanaume alikuwa na pesa sana. Kwa hiyo akina Karen wameishi maisha fulani, maisha bora huko kwenye jiji la Mwanza. Na baada ya hapo ndo huyo Karen ameweza kukataa shule na kukimbilia Dar kwa babake akitaka ustaa. Of course Gardner ni mwanaume fulani ambaye ni handsome na anadekeza sana watoto, lakini nadhani hakuexpect kwamba Malkia Karen angemdisappoint kwa kuweza kupata ujauzito na mwanaume ambaye haeleweki. Lakini kupitia hii sosi yetu, kwa sababu sisi tulitarget kujua baba wa mtoto ni nani na imekuwaje wameficha muda wote huu, na kama ni Diamond, Gardner lazima atakuwa na beef na atakuwa amemind sana Diamond. Lakini kupitia hii sosi yetu inasema kwamba baba wa mtoto wa Malkia Karen si Diamond Platnumz. Baba mtoto wa Malkia Karen ni mtu ambaye sio hata celebrity, na walikuwa wamemforce kwamba alipe mahali kubwa sana. Kwa hiyo mwanaume alikuwa yuko ready kuweza kumuoa Malkia Karen, lakini familia inataka mahali kubwa sana kwa sababu baba yake alikuwa ameseti expectation too high kwa mtoto wake. Yani Gardner alikuwa ameshasema kwamba ni bora Malkia Karen aolewe na sugar daddy, lakini sio hivi vijana vijana na vitoto vya mjini. Na alifanya interview nyingi sana akimpongeza mwanaye na Akisema kwamba kama mwana ataolewa basi ataolewa na sugar daddy, lakini mwisho wa siku Karen ameenda kuolewa na Kajamba nani, actually amezaa na Kajamba nani, na familia imekataa uwezo wa huyo mwanaume kwa sababu wao upande wa mwanaume walitaka kutoa pesa kidogo tu ili Karen aolewe na wazalie mtoto kwenye ndoa, lakini kwa Gardner amekataa kwamba hiyo sio level ya mwanaye kuweza kutolewa posa hiyo. Kwa hiyo alivyokataa, basi unaambiwa kijana huyo ni kama alikimbia mitini. Kwa maana hiyo Karen sasa tuna expect kwamba atakuwa single mother. Lakini kitu kingine pia tunaweza tukasema kwamba unajua ni wanasemaga it's so hard to break from a family curse, kwa sababu kama mtoto ambaye baba na mama wametengana, mara nyingi pia na yeye huwa anaishia, yani ni machache sana kuweza kupata ndoa na akatulia mpaka uzeeni. Sijua ni kwa nini na hatujai kujua sababu ni nini, lakini watoto wa single mothers wengi huwa ndoa zao hazidumu, na watoto wa single fathers wengi pia ndoa zao hazidumu, na watoto wengi ambao ndoa zao huwa zinadumu ni watoto ambao wamekuwa wakiona baba na mama wanaishi pamoja. Karen ni mtoto mdogo sana. Katika watu ambao wanakuwa wanamnanga Paula, huwa pia wanamsahau Karen, kwa sababu Karen ameshawekwa kwenye skendo za kina Petit, ameshawekwa kwenye skendo ya kina Diamond, ameshawekwa kwenye skendo nyingi sana, lakini hakuna mtu ambaye anakaa anamnanga Gardner. Nadhani ni kwa sababu tu ya respect aliyojijengea kwa jamii, kwa sababu kwa upande wa Kajala tukio dogo tu likitokea kwa Paula, basi watu wote wanamnanga mama mtu ambaye ni Kajala, lakini kwa upande wa Gardner matukio mengi sana ya Karen, lakini hamna mtu anayemnanga. Nadhani kwa sababu tu ya ile heshima aliyoitengeneza, kwa sababu kama kuna watu ambao ni ma legend, tukisema tukiachana na huyo aliofariki juzi kati, basi Gardner naye ni legend sana. Gardner kina Masudi Kipanya wote hao ni ma legend sana, ni ma creative, yani ni watu fulani ambao wanakujaga na ideas ambazo ni genius sana. Tumtakie Karen kujifungua salama mtoto wake na tumtakie all the best katika hiyo fame aliyokuwa anataka na kwenye limelight na kwenye music career yake, kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa kwamba Karen anasubiri kujiunga na Wasafi, lakini hatukujua kwamba iliishia wapi, kwa sababu tunajua kitu kimoja katika wasanii huwa ambao huwa wanakaa benchi sana kwa muda mrefu, basi wasanii wa Wasafi huwa wanakaa benchi mpaka kuja kuwa introduced, basi inakuwa ni muda sana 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 sana. Kwa maana hiyo tuli expect kwamba sasa hivi Rayvanny amekuja na next level yake, basi kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye benchi wangeweza kuwa introduced hata kwenye next level ya Rayvanny, lakini tunaona kwamba kila kitu ni kimya kimya, na tumeona pia hata waliokuwa introduced hivi karibuni hawapati the same fame tangu Harmonize avuruge mambo. Kwa maana hiyo Diamond siku hizi amekuwa very curious na anawaangalia wasanii wake kwa macho mawili, sio kama zamani ambapo alikuwa anawakumbatia kwa nguvu zote katika swala zima la kuinvest kwa wasanii wake. What do you think, guys? Hii swala zima la Malkia Karen kupata ujauzito na ni mtoto mdogo tu, ni age yake na Paula, msimuone mwili tu. What do you think Edna anavyofeel? Please comment down below. Na what do you think, tutafute picha hiyo ya baba ambaye baba mtarajiwa wa Malkia Karen tumlete hapa, japo kwamba si public figure. Maana Original East Media mara nyingi tunapenda kuexpose public figure zaidi kuliko watu ambao maisha yao ni binafsi. Please endelea kusupport channel ya Original East Media kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Usisahau kushare video zetu kwa magrupu mbalimbali ili Original East Media iendelee kukua pamoja nawe, kwa sababu bila sisi nyinyi hampati umbea na bila nyie sisi hatuwezi kupata nguvu ya kuposti umbea. Bye bye, nina sign out.